Taarifa ya mradi wa ukarabati wa stendi ya mabasi Mkuranga mjini kwa kamati ya siasa tarehe 17 mwezi wa 3 2022. Mradi wa ukarabati wa stendi ya mabasi Mkuranga mjini ulipangwa kutekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa kwa mwaka wa fedha 2020/21 ambapo jumla ya shilingi milioni 65 zilitumika kukarabati njia moja ya stendi hiyo kwa kiwango cha zege. Kwa awamu ya pili ambao ndo sasa mradi wa ukarabati wa stendi unatekelezwa kupitia bajeti ya mwaka 2021/22 ambapo halmashauri ya wilaya Mkuranga imetenga kiasi cha shilingi milioni 234 katika bajeti yake kwa ajili ya ukamilishaji wa njia mbili zilizobaki kwa kiwango cha zege. Lengo la mradi huu ni kutoa huduma kwa wananchi na kuongeza mapato kwa halmashauri na kurahisisha uwepo wa eneo moja la kupakia na kushusha abiria Mkuranga mjini.
Uhamishaji wa stendi, changamoto ni za kawaida. Sehemu yoyote ambapo kunakuwa na maendeleo lazima kunakuwa na changamoto. La kwanza, tumepata changamoto kidogo kwa wananchi kuweza kukubaliana na haya mabadiliko ambayo yamefanyika, lakini tumekuwa tukiwaelimisha na kukaa nao kidogo kidogo kuweza kuwaeleza kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha matumizi ya stendi hii, kwa sababu sehemu ambapo tulikuwa tunafanya kama stendi sio rasmi, lakini pia kuna mwingiliano wa shughuli mbalimbali. Pale pale kuna maduka mengi ambayo wananchi wanakwenda kwa ajili ya kupata ununuzi wa bidhaa zao, lakini pia eneo lile liko barabarani sana. Tumekuwa tukipata taarifa za ajali nyingi. Kwa hiyo baada ya kukaa serikali tukaona kuna umuhimu wa kuweza kurudisha matumizi ya stendi hii ili sasa angalau wananchi waweze kupata eneo ambalo watakuwa wanakuja na kupata huduma za usafiri bila ya kuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo sisi kama serikali changamoto yetu kubwa ni hiyo ambayo imetukabili, lakini tunashukuru mwitikio wa wananchi unaendelea kuwa mzuri kadri ya siku ambavyo zinaendelea. Kwa hiyo serikali inapoamua kufanya maboresho, hatuwezi kuchukua changamoto ya mmoja mmoja, kwa sababu tunachokifanya ni kuweza kuendeleza na kuboresha mazingira ya wananchi wote. Kwa hiyo tunafahamu kwamba hiyo changamoto inakuja kwa sababu huu mradi ni mpya. Baada ya muda na baada ya kuona faida na hasara ambazo walikuwa wanazipata kipindi cha nyuma, wao wenyewe wataona ni namna gani ambavyo serikali tumeweza kuona kwamba umuhimu wa kuanzisha stendi hii ni kwa maslahi yao wananchi.